Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa Jonas Lukuntu Mpala ambaye alikuwa ni wakala wa shetani. Nikusii tu uendelee kusubscribe katika channel ya Shuhuda za Kweli ili uendelee kupata shuhuda hizi pindi tunapoziweka. Hii ni sehemu ya 4 ya ushuhuda wa Jonas Lukuntu Mpala aliyekuwa wakala wa shetani. Ninatoka katika familia ya machifu wa jadi wa kijiji, na familia yangu kubwa kwa upande wa baba walikuwa wanatafuta mtu ambaye alipaswa kutayarishwa kwa uchawi ili awe chifu wa kimila katika siku zijazo. Jueni kwamba kwanza huandaa machifu wa kimila katika uchawi kabla ya kuwatangaza. Hii ina maana kwamba machifu wote wa kimila ni wachawi. Kwa hiyo mtu alipokuwa akitafuta mtu wa kukaa katika nafasi, bahati mbaya ilimpata mama yangu. Mama yangu hakuwa mchawi, hakujua lolote kuhusu uchawi na hata kifo chake hakujua lolote, lakini bahati mbaya ilimwangukia. Wachawi ni wataalamu wa kuangamiza, wanajua jinsi ya kuharibu, lakini hawajui jinsi ya kurekebisha kile walichokiharibu. Ulimwengu wa Lusifa ndio unaitwa ulimwengu wa pili, ulimwengu wa Pandemonium, yaani ulimwengu wa uasi. Nilipokuwa huko, mmoja alinipeleka kwenye idara inaongozwa na mungu wa kike anayeitwa Mary Margot. Na idara hii ndiyo mtu anayeita ulimwengu wa Armstrong au kikoa cha Marian. Ni makao makuu ya uchawi wa Kikatoliki katika ulimwengu wa shetani. Ukatoliki una makao makuu mawili, na katika ulimwengu wa kibinadamu makao yake makuu yako katika Vatikani. Una jimbo la Vatikani na katika jimbo la Italia. Ina bendera ya rangi mbili, yani njano na nyeupe. Rangi hizi mbili humaanisha maombi na dhabihu, na ni pale ambapo mtu humpata Papa Vicarius Fidei, yule aliyevaa chapa ya mnyama. Hata leo unapoona waumini wa Kikatoliki wanaenda mahali fulani kupiga magoti mbele ya sanamu, ni sura tu ya Armstrong ya ulimwengu. Mtu anawadanganya kuambia kwamba Maria Margot ndio Bikira Maria mama wa Yesu. Na katika ulimwengu huu niliongozwa kwenye Santeria. Santeria ni mahali ambapo unaweza kupata watakatifu wote ambao majina yao yanasomwa katika litani za Kikatoliki. Ikiwa hutaenenda katika hofu ya Mungu, pepo wanaweza kukupendekezea mawazo yao na kukufanya uamini kwamba mawazo hayo yanatoka kwako. Katika ulimwengu shetani tayari ameweka satellite, na satellite hizi za fumbo hutuma picha kuelekea rada za fumbo, na rada hizi tena hutuma picha kwenye skrini XS. Ni kutokana na skrini hizi kwamba shetani anatawala ulimwengu huu kwa sababu hawezi kuwa katika maeneo kadhaa kwa wakati mmoja. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo Mungu wetu hahitaji rada wala skrini kwa sababu yupo kila mahali. Na Biblia inasema katika Mithali 15 na mstari wa 3, macho ya Bwana yako kila mahali yakiwaangalia waovu na wema. Kwa hiyo Yesu hahitaji rada. Kutoka kwenye skrini hizo shetani anatawala ulimwengu huu. Anawajua Wakristo wa kweli, Wakristo wanafiki na hata wapagani. Ikiwa wewe ni Mkristo wa kweli, jua hata shetani anajua. Anapotazama kwenye skrini hizo anaona ishara. Kwa hiyo tulipokuwa ng'ambo ya pili, shetani alitutaka turatibu mapepo mengi na kuelekeza kwa watu waliokuwa na ishara, yaani kwa Wakristo wa kweli, ili kuzizima ishara hizo. Hivyo ndivyo tulivyoelekeza roho waovu wengi kuelekea Wakristo wa kweli. Kwa hiyo unapaswa kujua kwamba Mkristo wa kweli ndiye anayepigana sana kufanya, ndiye anayepigwa vita sana. Ukipigwa vita ujue Bwana hata kuacha hata milele, atakuokoa daima. Ibilisi anafanya kazi na kanuni mbili. Nambari ya kwanza ni udhibiti wa ulimwengu ambao nimeeleza hivi punde. Pili ni ukweli wa kugeuza Biblia katika njia isiyo sahihi, na ndiyo inavyotokea leo. Mtu tayari ameigeuza Biblia katika mwelekeo mbaya, na wengi wa wale wanaojiita watumishi wa Mungu wanafanya mapenzi ya shetani bila kujua. Inamaanisha nini kugeuza Biblia kwenye mwelekeo mbaya? Ni injili tulionayo leo ambayo mtu anazungumza tu juu ya baraka na anapuuza lililo muhimu zaidi, wokovu. Mtu haweki mkazo tena juu ya dhambi, lakini anazingatia tu baraka na mambo mengine yasiyo lazima. Hayo ni mapenzi, hayo si mapenzi ya Mungu.
Unapaswa kujua kwamba baraka bila wokovu ni laana. Yesu alituambia katika Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Mauginga maana yake ni mtu ambaye amefungwa. Ukiwatazama watu wenye majina yayo, hasa mwezi unapotokea, utaona wana tabia za ajabu ajabu. Ili lisiishie tu kwa hilo Mauginga, lakini pia kuna wengine wengi: Chanda, Ngaloula, Toumba, Mouadi, Moudakalai na kadhalika. Lakini huo mwangalifu sana na majina haya. Sasa jaribu kujua maana ya jina ulilonalo, maana jina ulilonalo linaweza kuwa mlango ambao pepo huingia kwenye maisha yako. Hapa ninavuta umakini wa wazazi na zingatia majina ya utani ambayo unawapa watoto wako. Ibilisi ni mwovu mpendwa. Sikuwahi kufikiria kwamba siku moja ningehesabiwa miongoni mwa Wakristo. Unajua, kwa ukombozi wangu nilienda kwa makanisa 23. Mashetani waliokuwa ndani yangu walikuwa wakiwapinga waombaji na wachungaji, na kila mtu alikuwa anakimbia, na mwisho mmoja alinifukuza. Nilijulikana huko Likasi na hakuna mtu aliyetaka kuniona tena. Nilienda kwa familia yangu, nilisema ukweli na hata huko walinifukuza. Marafiki zote niliokuwa nao waliniacha. Niliteseka sana. Ukombozi wangu ulichukua mwaka mzima. Nilikuwa peke yangu na nimeachwa na watu wote, peke yangu katika mateso. Na ni wakati huo kwamba Bwana Yesu ndiye ambaye ni msaada daima katika shida. Ananitembelea na sasa mimi ni mtu wa kawaida, mtoto wa Mungu. Huo ni muujiza mkubwa kwangu. Zingatia kamba hizi zote na ujihadhari. Nilikuwa na umri wa miezi 2 tu, hata hivyo ningeweza kwenda nje wakati wa usiku. Katika chumba cha wazazi wangu nilikuwa na kitanda kidogo. Wazazi wangu walikuwa na kitanda chao na mimi nilikuwa kwenye utoto wangu. Lakini usiku nilikuwa na miezi 2 tu, nilikuwa nikitoka nyumbani kwetu na kwenda kukutana na wachawi wa familia yetu kwenye chanzo cha mto Kongo. Hapo ndipo tulipozoea kukutana. Kabla ya kuondoka, ningemlaza kila mtu usingizi mzito. Ndivyo wafanyavyo wachawi. Kabla ya kuondoka, wanawaangusha kwanza wale waliomo ndani ya nyumba hiyo. Nilikuwa bado katika Gangensia. Wachawi wa Gangensia walijaribu kwa njia zote kunifanya nijiunge na kikundi chao, lakini nilipinga. Waliamua kuniua, na usiku mmoja nikiwa nimelala, nilimwona kiongozi wa wachawi wote wa Gensia akija kunitishia na kuniuliza kwa nini sitaki kujiunga na kikundi chao. Kisha wale walinzi wanne waliokuwa nao wakaniuliza, unataka tumfanye nini mtu huyu? Nami nikamjibu moja kwa moja, muue. Na ghafla nikaona kwamba shimo lilitokea mbele ya mtu huyu, na mtu alimsukuma akahisi na shimo limefungwa tena, na kisha nikaamka. Asubuhi nilikuwa naoga ili niende shule, nikamwona huyo baba anakuja, na alipokuja tu mlangoni mwa nyumba yetu niliinua macho yangu, na mara tu macho yetu yalipogongana akarushwa chini. Baada ya hapo aliinuka na kwenda nyumbani. Ilikuwa siku ya mwisho kumuona, kwani aliporudi nyumbani alifariki siku hiyo hiyo. Usiku ule nilipoingia chumbani kwangu, nilitazama chini ya kitanda changu, kulikuwa na ganda la konokono na ndani kulikuwa na damu. Ilikuwa ni damu ya baba huyo. Ile ganda la konokono ndilo nililotumia kama ndege kwenye uchawi, na damu ndiyo nilitumia kama mafuta. Baada ya hapo baba yangu alihamishwa na tuliondoka Gansia kwenda kukaa Likasi. Tulipokuwa Likasi, baba yangu kufuatia ushawishi wa kirafiki alikwenda kutafuta nyumba katika kitongoji cha Kolomoni, na nyumba ilikuwa na vyumba zaidi ya 10. Kolomoni iko karibu na vitongoji vingine viwili, Kanona na Tichati. Katika vitongoji hivi vitatu uchawi ni dini. Ninaweza kusema kwamba karibu 90% ya watu wanaoishi huko wanajihusisha na mambo ya kishetani, na ni katika mazingira hayo ambayo nilikulia. Kwa hiyo unavyoniona mimi najua uchawi kama mtu aliyesomea uchawi kuanzia chekechea hadi chuo kikuu. Najua uchawi na maelezo yote. Atukuzwe Yesu Kristo kwa ukombozi alionipa. Nikiwa pale pamoja na ganda lililokuwa chini ya kitanda, mama na dada zangu walisafisha chumba changu hata chini ya kitanda, lakini hawakuliona ganda hili. Walakini ganda lilikuwepo. Hivyo ndivyo inavyotokea katika nyumba ya watu wengi. Wachawi tayari wanaweka vitu ndani ya nyumba, na ni kupitia vitu hivyo wanaingia ndani ya nyumba. Ni lazima umwombe Mungu akufunulie hali ya kiroho ya nyumba yako. Nilikulia katika mtaa huu, kisha siku moja niliitwa katika ulimwengu wa wachawi. Ninaona wachawi wa familia yangu pale, wakaniambia kuna wachawi wenye nguvu katika mtaa unaoishi, unahitaji ulinzi. Walichukua kamba ambayo walimfunika makucha matano ya simba, wakaifunga kiunoni mwa ulinzi. Huu ndio ulinzi, jua kuwa ulinzi ni Yesu. Huo ambao nilikuwa nimefungwa mimi haukuwa ulinzi. Yesu ndiye mlinzi bora. Nitakwambia kwa ufupi juu ya asili ya uchawi na sehemu au matawi yake tofauti. Kulikuwa na miongoni mwa malaika wa Mungu mmoja ambaye kazi yake ilikuwa ni kusambaza nuru. Kwa hiyo Mungu alimpa malaika huyu jina Lusifa kulingana na utume wake. Mtu anaposema kuwa shetani anaitwa Lusifa, si yeye aliyejipa jina hilo, bali ni Mungu. Lusifa imegawanywa katika maneno mawili, Lux na Fero. Lux ina maana ya mwanga na Fero dubu. Lusifa maana yake ni malaika mchukua nuru. Kwa Kigiriki malaika wa nuru. Lakini ni nini kilitokea? Pamoja na mapendeleo yote aliyokuwa nayo, alijivunia. Alitaka kuchukua mahali pa muumba wake. Ili kufanikiwa kufanya hivyo, alianza kwa makusudi kufisadi malaika watatu, selusi tatu ya malaika wa Mungu, na alitangaza vita kwa Mungu na malaika waliobaki waaminifu kwake. Kama vile kulikuwa na kiburi cha Lusifa ambaye alikuwa mkuu wa uasi huu, na kama vile Mungu hafanyi kazi na wenye kiburi, nafasi yake haikupatikana mbinguni. Mungu wetu hafanyi kazi na wenye kiburi. Imeandikwa katika Yakobo 4 na mstari wa 6. Mungu wapinga wajikuzao, bali wapa neema wanyenyekevu. Na Yakobo 4 mstari wa 10 naendelea na kusema, jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawainueni. Kwa hiyo kwa vile kulikuwa na kiburi cha Lusifa, ilibidi afukuzwe na akafukuzwa. Kuna watu wanaamini kuwa shetani anakaa duniani au chini ya ardhi. Hapana. Hata katika nafasi ya manowari anakuja juu ya dunia hii, lakini anakaa angani. Ni siku tu atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo atakamfukuza shetani, maana Biblia inasema nguvu zote za anga zitatikisika. Maana hapa angani alipo Lusifa panaitwa ulimwengu wa Tartaro, mbingu ya pili. Na ukisimama nje na kutazama utaona anga ambayo ni mbingu ya kwanza, na baada ya hayo inakuja ya pili, ni pale ambapo Lusifa anakaa na mapepo yake, malaika waasi. Na baada ya hapo mbingu inakuja kwenye mbingu ya tatu, ni mbingu ya Mungu. Hapo uliposoma waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto aliandika, namjua mtu mmoja katika Kristo ambaye miaka 14 ilipita alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Wakorinto wa pili mlango wa 12 na mstari wa 2. Na mahali hapa Lusifa na malaika zake waliunda jeshi liitwalo mafumbo ya anga. Ndio tunaosoma katika Waefeso 2 mstari wa kwanza na wa pili. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziishi mkifuatisha njia dunia hii na za mtawala wa mfalme wa anga, roho ambayo sasa inafanya kazi ndani ya wale wasiotii. Lusifa anaitwa mkuu wa uwezo wa anga, na kuanzia hapo Biblia inasema ole wake nchi na bahari, ni kwa sababu Lusifa anasimama kati ya wanadamu na Mungu. Yeye yupo katikati, anajua kwamba ana wakati mchache na anajaribu kuwapotosha watoto wa Mungu ili wasifanye tena mapenzi ya Mungu, na kwamba kama yeye watapotea pia. Katika mahali hapo ameunda kizuizi kinaitwa nguvu za ulimwengu. Kizuizi hichi kinalenga kuzuia maombi yote yasiyofaa. Je, ni maombi gani yasiyofaa? Ni maombi ambayo hufanywa na mtu anayeishi katika dhambi. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili inatuambia, hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wenu msiuone, kwamba hatasikia. Na katika kupitia kizuizi hiki shetani ana uwezo wa kuzuia hata malaika wa Mungu. Kumbuka sala ya siku 21 ambayo Danieli alifanya. Tusome Danieli 10:12 hadi 13. Kisha akaendelea kusema, usiogope Danieli, lakini mkuu wa ufalme wa Ajemi alinipinga kwa muda wa siku 21. Mungu akamtuma Mikaeli kwa sababu Danieli alikuwa akiishi katika hofu ya Mungu. Wewe ndio unaweza kuomba, lakini usipoishi katika utakaso Utaomba lakini maombi yako hayatajibiwa kamwe. Ibilisi atazuia maombi yako. Biblia inasema katika Warumi 8 na mstari wa kwanza, kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Lakini tunaona watu wengi walio ndani ya Yesu Kristo bado wanaishi chini ya hukumu. Bwana ameruhusu ushuhuda huu utolewe ili hukumu zinazoendelea kulemea maisha yako zianguke katika jina la Yesu. Hapo ndipo shetani aliunda serikali yake, na serikali ya Lusifa inafanya kazi katika ngazi tatu. Kazi ya kwanza ni uungu wa Lusifa, kazi ya pili ni mrahaba wa Lusifa, na kazi ya tatu ni huduma ya Lusifa na mapepo. Shetani anafanya nini katika serikali yake? Huko tayari ameweka triad, na katika triad hii kuna pepo tatu. Ya kwanza ni ile iliyo ya utume wa kuharibu uwezo wa kiungu uliowekwa ndani ya wanadamu. Pepo huyu anaitwa Kalibose, kwa maneno mengine Apolioni. Baada ya hayo kuna pepo ambayo anawajibika kwa mawasiliano ya nyota, ambayo ni kuharakisha kifo na kuziteka roho ili kuziongoza katika ulimwengu wa nyota. Inaitwa Belial au Nikel. Kisha anakuja yule watatu ambaye ana sura yake Malkia wa mbinguni. Teknolojia na sayansi ya kompyuta. Kupitia pepo hao, Lusifa anadhibiti ulimwengu wa teknolojia na sayansi ya kompyuta. Mashetani hawa hudhibiti ubongo wa kompyuta ya chini ya ardhi. Ni mapepo ambayo yanatoa maendeleo ya haraka kwa teknolojia. Simu. Hapa tunafanya mchepuko. Wakati Lusifa alitunga miradi wa 2000, alituambia kwamba Wakristo wanaepuka udhibiti wake na kwamba hawezi kusoma mawazo yao. Hivyo ili kujua miradi ya Wakristo na kusoma mawazo yao, alivumbua simu ya mkononi. Ninajua kuwa karibu kila mtu ana simu. Nisikize kwa makini. Kila mara unapopiga simu, simu yako hupitia ulimwengu wa giza kabla ya kumfikia mtu uliyempigia. Ulimwengu wa giza husikiliza simu zako mbele ya wale uliowapigia. Simu inafanya kazi na alama ya mnyama ambayo ni 666. Tuchukue mfano wa nchi yetu, tuna mitandao mingi ya simu, lakini kuna mtandao mkuu miwili ambao ni mtandao wa Vodacom na mtandao wa Zain. Mitandao hii miwili hutumia satellite moja. Mtandao, kila anwani ya mtandao huanza na www. Utatu huu maana yake ni 666. Ibilisi ni mjanja kweli, na Biblia inamuita mwovu. Tunapochukua herufi W ni herufi kutoka katika alfabeti ya Kifaransa, na alfabeti ya Kifaransa ina herufi 26 na W ni ya 23. Kwa hiyo unapokuwa na W inawakilisha nambari 23. Kwa hivyo unapochukua nambari 23 ni nambari ya tarakimu mbili, yani 2 na 3. Unapozidisha 2 na 3 inakupa 6. Na ukiwa na W3 una kiasi gani? Shetani ni mjanja. Tusome Wagalatia 5 na mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Unapochukua kifungu hichi cha Wagalatia unapata matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Ukichukua idadi ya malaika walioanguka na Lusifa, unafanya jumla ya nambari unapata 9. Yaani ukichukua 1 4 4 0 0, ukifanya 1 jumlisha 4 jumlisha 4 jumlisha 0 0 inatoa wewe 9. Ibilisi tayari ameumba matunda 9 ya roho ya kishetani, na katika kanisa Katoliki inaitwa amri 9 za malaika katika uungu wake. Shetani anajifanya Mungu juu ya malaika walioanguka pamoja naye. Ukisoma Zaburi ya 75 mstari wa 6, Biblia inasema, kwa maana kuinuliwa kutoka mashariki wala magharibi wala kusini, ina maana kwamba kuinuliwa huja tu kutoka kwa Bwana. Huu ni ufunuo kwa Mungu, na kwa sababu hiyo mashariki Lusifa tayari ameweka pepo anaitwa Baemon, huko magharibi kuna pepo anaitwa Amaimon. Kwa hiyo anachukua pointi 4 kuu, na kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kaskazini ni Spertion, kusini ni Midi, na mashariki na magharibi ni Occident. Katika pembe 4 za dunia Lusifa aliweka pepo wanne ambao dhamira yao ni kuimarisha nguvu za uovu duniani, na hawa pepo wanne wanaingia katika maisha ya mtu kwa njia mbili.
Njia ya kwanza ni ishara ya msalaba, ni mtego wa shetani, na watu wengi ambao tayari wamefanya ishara hii, watu kwa ujinga wao hawaelewi mtego uko wapi. Wanaamini kwamba wanafanya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kwa sababu wanafanya hivi haraka hawatambui hila. Lakini unapoifanya polepole unaona mtego wa shetani. Hapa ndipo unapoelewa kuwa kwa kweli unafanya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na roho tofauti. Hivyo ina maana Maugua, Egim, the Great, Baimon, Amaimon ni ile ambayo mtu anaita maombi ya kujumuika kwa wafalme. Makuhani wote wanajua hilo. Ya pili ni majivu ambayo huweka kwenye paji la uso wa watu siku ya majivu, Jumatano ya majivu. Nini kinatokea? Acolytes huja na majivu yanayotokana na matawi ya msimu huo ambayo yamechomwa, imechanganywa na mafuta ya mizeituni, na utamwona kuhani akifanya ishara hiyo atakapokuja. Atakapofanya hivyo, upande wa kushoto wa kaburi kuna jiwe jeupe liitwayo Petra. Kutoka hapo kuna mapepo ambao wanaingia na majivu mengine maalum. Ni majivu ambayo mtu huchukua katika ulimwengu wa makaburi, katika ulimwengu wa makaburi haya, baada ya kuchoma mifupa ya binadamu. Wanachukua majivu ambayo acolytes walileta na kuacha majivu yanayotokana na calcinations ya mifupa ya binadamu kutoka ulimwengu wa makaburini. Na kisha kuhani anasimama mbele na watu wanajipanga, anaanza kufanya ishara hii ya msalaba kwenye nyuso zao, huku akisema, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hivyo ndivyo wanavyosikia, lakini kwa kweli hiyo sio ile inayosemwa na kuhani. Kuhani anasema, umekufa kwa uchawi wetu na utakuwa mtumwa wa mauti. Unapotazama kwa makini, msalaba uliowekwa kwenye uso ni msalaba wenye pembe nne, lakini kwenye pembe hizi kuna Maugua, Ejim the Great, Baimon, Amaimon. Roho hizi huingia ndani ya mtu, na tunajua kuwa wanadamu ana utatu. Kuna mwili ambao ni bahasha, roho inafanya mwili kusonga, na roho ambayo ni kitovu cha utashi na uamuzi. Na huko roho anayetekwa na kuletwa katika presidium ambao ni gereza la Mary Markug. Ndio maana hata ukimwambia ukweli Mkatoliki mwaminifu hatokusikiliza, lakini mwisho atakwambia mimi na Mariam kifo pekee ndipo kitatutenganisha. Je, wanakubali kwa urahisi kumwacha Mariam? Ni kwa sababu wao si watawala wa mapenzi yao, wamerogwa. Ndio maana tunapaswa kuwaombea. Wizara ya Lusifa na mapepo. Tunazungumza juu ya huduma ya Lusifa na mapepo, na tunaona pepo wanaofanya kazi kutoka Jumatatu hadi Jumapili. Wiki ina siku 7, lakini kuna mawaziri 6 tu. Lusifa mwenyewe anafanya kazi siku moja kama mhudumu, na Lusifa anafanya kazi Jumatatu. Jaribu tu kutazama Jumatatu, utaona kwamba kuna ubutu fulani. Kuna baadhi ya watu wanaongelea hata kusema ni Jumatatu tupu. Ni siku hiyo ambayo Lusifa mwenyewe anafanya kazi kama mhudumu. Jumanne ni Nabroth, siku ya Jumatano Astaroth, siku ya Alhamisi Akam, Ijumaa ni Beke na Jumamosi ni Nabam. Nabam anafanya kazi ya Sankai, pepo wa muziki, na Jumapili ni Akiel, pepo wa umaskini. Yeye ndiye anaozuia watu wasimtolee Mungu ili kuwaweka katika umaskini. Neema na iwe kwenu nyote mlio katika Kristo Yesu Bwana. Nikusihi tu ufuatilie sehemu yetu ya 5 inayofuata ya ushuhuda wa Moses Lushiku. Endelea kusubscribe na ku